لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإنه قد فاز المتقون، كما قال ربنا جل وعلا: إن للمتقين مفازا. عباد الله، hakika ya dini yetu imeundwa kwa khamsa arkan maarufu, nguzo tano maarufu, ikiwa mwanzo katika hiyo ni shahadataini, kushuhudia kwamba hapana mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na kushuhudia kwamba Muhammad ibn Abdullah huwa rasuluhu. Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Allah, tabaraka wa taala. Nguzo ya mwanzo kwa kifupi imekusanya swala zima la tauhidi na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika kila aina ya kumpwekesha, kadhalika kuzitambua haki za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuyafuata yale yanayoamrisha, kadhalika na kujiweka mbali kwa yale ambayo ameyakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Uislamu amefananisha mtume wa Allah tabaraka wa taala ni mfano wa jengo ambao umekusanya ndani yake nguzo tano, aliposema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, na kataja katika hadithi ikiwa mwanzo ni shahada, shahada mbili, kadhalika as-salah wa zaka wa sawm Ramadhan wa hajj al-bayt. Ikhwatan fil iman, نتحدث اليوم حول الركن الثاني وهو الصلاة، وهي الصلاة. Tutazungumza leo kwa kifupi kuhusiana na nguzo ya pili, nayo ni swala. As-sala ahmiyatuha adhima, laha ahmiyatan adhima. Swala ni ibada, ni nguzo ambayo ina umuhimu mkubwa. Kadhalika as-sala fi al-islam laha makanatan aliya, laha makanatun aliya. Kadhalika as-sala ina sehemu ya juu katika dini yetu ya Uislamu. Fahiya ahadu arkan al-Islam, ilitosha sala kuwa mtukufu, kuwa hiyo sala ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Bal hiya aham au bal hiya ahammiha, bal hiyo ni katika iliyokuwa ni muhimu zaidi katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili, kwa maana shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo sala ni min ahami arkan al-Islam, wa hiya fi al-martabati athaniya kama qulna. Swala iko katika martaba ya pili baina ya shahada ya kushuhudia kwamba hapana mola pasipokuwa kwa haki kwa Allah isipokuwa Allah, kadhalika Kushuhudia utume kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والصلاة إخوة في الإيمان هي عمود الدين، كما قال نبينا صلوات ربي وسلامه عليه. Anasema mtume wa Allah tabaraka wa taala, rasul amri alislam, kichwa cha jambo ni Uislamu, wa amuduhu as-salah, na nguzo zake na nguzo yake swala, wa dhirwatu sinamihi al-jihad, au wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Rasul amri al-islam walakin amuduhu as-salah, kinachosimamisha Uislamu au nguzo za Uislamu ni as-salah. Wa ikhwatan fi al-iman annaha khasatun min bayn sa'ir al-arkan al-islam ghayra ash-shahadatayn, wa idha tarakaha al-insan, mwenye kuiacha sala ndio katika imani miongoni mwetu, fa huwa kafirun mukhrijun 'anil milla, mwenye kuiacha sala kwa makusudi basi ni kafir na mwenye kutoka katika Uislamu. Inahu bimaana inahu yakunu ka Firauna wa Haman wa Ubay bin Khalaf, anakuwa yeye mfano wa Firaun na Haman na Ubay bin Khalaf kwa kuacha sala. Na wala hatuyasemi haya takhwifan, bali ndio kilichokuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika ndicho kilichokuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na atharu sahaba. Ndugu katika imani, hakutuamrisha Allah tabaraka wa taala isipokuwa katika jambo lililokuwa bora, na wala hakutufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuelekeza isipokuwa katika jambo lina fadhila ndani yake. Miongoni na fadhila na fawaid za sala, pamoja na kuwa an-nusus ziko nyingi zilizokuja katika ubora, kadhalika fawaid na fadhila za sala, tutafika na chache katika kuyaona hilo. Katika fadhila za sala ni kauli za Allah tabaraka wa taala aliposema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Amesema Allah tabaraka wa taala, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Ni wapi waumini? Alladhina hum ala salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wananyenyekea. Ila qawluhu walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao katika sala zao wanazihifadhi. Maneno ya Allah tabaraka wa taala kutoka katika hiyo aya ya kwanza mpaka ya pili, alipofikia mpaka katika aya ya 9, Allah tabaraka wa taala alimalizia, alianza kwa as-sala, kadhalika akamalizia maneno yake tabaraka wa taala kwa as-sala, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ila qawlihi ta'ala walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Kisha akasema Allah, hakika wao ndio wenye kurithi, alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun, wao ndio watakaoirithi firdaus na watakuwa humo katika firdaus milele. وقال تبارك وتعالى إن الإنسان خلق هلوعا, kay mwanadamu ameumbwa na papara, ameumbwa na pupa. Idha massahu sharru jazua, anapopata shari wana wasiwasi. Wa idha massahu alkhairu manua, na anapopata na khairi anafanya ubakhili, anazuia. Illa almusallin, akawatoa Allah tabaraka wa taala wenye kuswali miongoni mwao, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika sala zao wenye kudumu. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum wameitenga. Lisaili wal mahrum, kwa wenye kuomba na kwa wenye kujizuia kuomba. Walladhina yusaddiquna biyawmiddin, na wale ambao wanaisadikisha siku ya mwisho.
Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao kutokana na adhabu ya Mola wao mushfiqun. Inna adhaba rabbihim ghayru ma'mun, hakika adhabu ya Mola wao, hakika adhabu ya Allah tabaraka wa taala ghayru ma'mun, sio yenye kuzuilika, sio yenye kuachwa kwa wale ambao wanastahili adhabu hizo. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao katika tupu zao ni wenye kujihifadhi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wenye kuzihifadhi tupu zao. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malum, isipokuwa kwa wake zao na wale wanaomiliki katika mikono yao ya kiume, mikono yao ya kuume, fa innahum ghayru malumin. Akaendelea Allah tabaraka wa taala, faman ibtagha waraa dhalik, na mwenye kutafuta tofauti na hivyo, faulaika humul aadun, basi wao ni wenye kuchupa mipaka. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale ambao katika amana zao na ahadi zao ra'un, wenye kuzichunga. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na wale ambao katika ushahidi wao ni wenye kuwa sawa. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na hapo ndo mahali shahid, ulaika fi jannatin mukramun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na hao ni wale ambao katika swala zao ni wenye kuzihifadhi, ni wenye kuzihifadhi swala zao. Kwa hiyo ameanza Allah tabaraka wa taala katika mwanzo wa aya, katika maneno ya mwanzo, kadhalika akamalizia tabaraka wa taala na almusalluna aidan. Na huo ndio wajhu fadilatuha, kwamba Allah tabaraka wa taala ameanza kuwasifu kwa sifa nzuri katika sura hizo mbili tulizotangulia, wale wenye kusimamisha swala. Wama dhaka illa alfadl as-salatu ala sa'ir al-a'mal, haikuwa hivyo, si hivyo isipokuwa ni fadhila za swala kwa amali zote. Ametaja Allah tabaraka wa taala as-salat kwa khususia kutokana na manzila yake, aliposema pia Allah tabaraka wa taala, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma kile ambacho umepewa wahi wewe katika kitabu, wa aqimis sala, na usimamishe swala. Aliyakuwa tunafahamu katika kitu ambacho kimekaribika na kinafahamika sana katika mahimizo ambayo ameleta Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an ni as-sala, lakini ametaja Allah tabaraka wa taala, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, kisome kile ambacho umepewa wahi wewe katika kitabu, wa aqimis sala. Akataja kitu miongoni ambacho kilikuwa katika kitabu kwa utaji wa peke yake, na hiyo ni as-sala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwatan fil iman, katika sala imekusanya fawaid ni nyingi katika kuzihesabu, lakini miongoni mwazo as-sala min fawaid as-sala ambazo zimetajwa katika maneno ya Mtume sallam, kadhalika katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa fawaid wa sala anna biha qurratul ain, wa sala ni kitu kipendezacho moyo au jicho au kipendezesha jicho. Imetajwa ain lakini kwa maksudi ya moyo. Hivyo as-sala ni qurratul ain wa tumaninatul qalb, wa tumaninatul qalb. Was-sala hiya tumaninatul qalb wa rahatun nafs, kadhalika as-sala rahatun nafs. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم وتصويه لكم صلى الله عليه وسلم يقول حبب إلي النساء, nimependezeshwa mimi, hubiba ilayya min ad-dunya an-nisa, nimependezeshwa mimi katika dunia an-nisa, watibu wa ju'ila qurratu aini fi salat, nimejaliwa Qurratu aini, kitu ambacho moyo wangu unapenda, imejaliwa mimi kuwa ni as-salah. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul qum ya Bilal fa'arihna bis-salah, simama ya Bilal utupe raha na ustareheshe kwa sala. Fasalatu dhikrullah, wa sala ni dhikri ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wa bidhikri llahi tatma'innu alqulub, na kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala inapata amani moyo, inatulizana moyo. Kadhalika salah ndio katika imani, silatu baina al-abdi wa rabbih, silatu baina al-abdi wa rabbih, ni kiunganisho baina abd, ni kiunganisho baina ya mja na Mola wake tabaraka wa taala. Yaqumu al-musalli baina yaday Allah, anasimama mwenye kusali mbele ya Allah tabaraka wa taala khashi'an wa dhalilan, hali yakuwa ni mwenye unyenyekevu na mwenye kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala, akimsabiha Allah tabaraka wa taala, wayatlu kitabahu, na akisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa min fawaid as-salat, ndio katika imani, annaha tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kama qala rabbuna jalla wa ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza al-fahsha wal munkar, maovu, al-fahish kadhalika munkar. Sala inakataza maovu kwenye kuswali katika haki ya kuswali. Kadhalika amehadharisha Allah tabaraka wa taala kitendo cha kuacha swala au kuzipoteza swala katika kitabu chake kitukufu, katika aya zake zilizokuwa katika aya zake tukufu, kutokana na ile yale tuliyotangulia kuyaona katika fadhila, kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika kuswali. Allah tabaraka wa taala akakemea na akatahadharisha katika kuiacha swala, kama tahadhari hiyo pia alivyoitahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Allah tabaraka wa taala, wawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kusali, alladhina hum ala salatihim sahun, wale ambao katika sala zao wanapumbaa, wanajipumbaza kutokana na sala zao. Waqala taala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah, na wakaacha baada ya wao viumbe khalfun, wakaacha baada ya wao khalfun adaa'u as-salah, watu ambao walikuja nyuma yao adaa'u as-salah, wakizipoteza swala, kwa maana kufanya idhaa'u as-salah, wattaba'u shahawat, na wakifuata matamanio yao ya nafsi, fasawfa yalqawna ghayya, na punde wataipata adhabu yao. Illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa yule mwenye kutubu kwa Allah tabaraka wa taala katika kuacha kwake swala, fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a. Fa ulaika yadkhuluna aljanna, hao malipo yao yatakuwa ni pepo kwa kule kutubu kwao, baada ya kuwa ni watu adhaa'una sala tarikuna sala, na wakatubu kwa Allah tabaraka wa taala na wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala na wakatimiza nguzo hii ya Uislamu ya kusimamisha sala. Ishara kuwa mtu anapoacha swala asione kuwa ameacha kitu cha khiari, bali ameacha kitu ambacho Allah tabaraka wa taala atamwadhibu nacho na atamuingiza katika moto wa Jahannam, kama ilivyokuja katika tahdhiri zingine za Allah katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia itatosha hiyo kuwa ni ushahidi wa adhabu ya wale watakaodiriki moto kwa sababu ya kuacha kwao swala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala an ahli an-nar, pale watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, kitu gani nyinyi kimekupelekeeni kuingia katika saqar, kitu gani kimewapelekeeni kuingia katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Kitu cha mwanzo atakachokisema lam nakum minal musallin, hatukuwa sisi ni wenye kuswali, walam nakun nut'imu almiskin, na wala hatukuwa sisi ni wenye kuwalisha maskini, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Qalu lam nakum minal musallin. Watakachokisema cha mwanzo wale ambao wataudiriki moto wa Jahannam, moto wa Saqar, watakapoulizwa sababu ya kuingia kwao katika moto huo watasema lam nakum minal musallin, hatukuwa sisi ni wenye kuswali, kwa maana kunna tarikuna sala, Kulikuwa sisi wenye kuacha sala na kuzipumbaza na kuziacha sala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, fa idha qila lahum irka'u la yarka'un. وجاء في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في المنام. Mtume sallam aliota katika ndoto zake, alipita katika njia, alipita sehemu akamwona mtu mutaja amelala, wa idha akharun qa'imun alayhi bisakhrati, ghafla akamwona mwingine amelibeba jiwe, fa idha huwa yahwi bisakhra, ghafla akalichukua jiwe na kumtupia yule mwenzake ambaye amelala pale, na akaponda kwa hilo jiwe kichwa cha yule mwenzake ambaye amelala. Fayatadahdaha alhajar, likawa linatembea jiwe kuzunguruka kwenda huku na kwenda kule. Fayatba'u alhajar, akalifuata jiwe yule mtu ambaye alikuwa akimponda mwenzake kwa ile jiwe katika kichwa chake, akalichukua yeye, fayakhudha wa fayakhudhu, akalichukua ile jiwe mpaka inafikia kuwa hafiki pale isipokuwa kile kichwa kimejirudisha katika hali yake ya mwanzo, hata yasiha ra'sahu, kama alivyosema Mtume sallam, mpaka kinakaa sawa kichwa chake, kama kana, kama kilivyokuwa katika hali yake ya mwanzo. Thumma yaudu alayhi fayaqulu bihi mithla ma fa'ala al-marra al-ula, anarejea tena kile alichokifanya kama alichokifanya kwa mara ya kwanza, kuja fayaqulu fayaf'al bihi mithla ma fa'ala marra al-ula. Fasalahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na huyo mtu. Faqila, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu ar-rajul ya'khudhu al-Qur'an wa yarfudhuha 'an as-salah al-maktuba. Innahu ar-rajul ya'khudhu al-Qur'an, akawa ni mtu ambaye alishika Qur'an wa yarfudhuha 'an as-salat al-maktuba, na alikuwa huyo mtu akiwa akizipoteza, alikuwa atekelezi katika swala as-salatu al-maktuba. Na amri ya Allah tabaraka wa taala ametutaka kuzihifadhi as-salatu al-maktuba, as-salatu al-maktuba. Aliposema Allah tabaraka wa taala, hafidhu ala as-salati, hafidhu ala as-salawat was-salatu al-wusta wa qumu lillahi qanitin, na msimame kwa Allah aliyekuwa nyinyi ni wenye kunyenyekea. Kadhalika ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu wa jambo hili kuwafanyia mazoezi watoto wanapokuwa katika hali ya udogo. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis-salah, waamrisheni watoto zenu katika sala, wa hum abnaa 7 sinin, wanapokuwa katika umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abnaa 10, na muwapige wanapokuwa katika umri wa miaka 10. Kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa baina al-mushrikin au baina al-kafirin as-salah, ahadi ambayo ipo baina yetu sisi na baina ya makafiri as-salah. Wa min fawaid as-salah ikhwatan fil iman, yale yaliyokuja katika sahihain hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahun idha jtunibat al-kaba'ir. As-salawatu al-khams.